Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa rais wake mpya wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Hamilton Mazingisa kuto kuongeza mkataba wake unaoisha leo tarehe 31 Julai 2022. Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takribani miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila la heri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.